Utukufu. Siku ya kwanza ni ngumu sana, lakini na imani kwa mkono wa Bwana tujaanza vibaya. Mambo makubwa yanaenda kutokea kwenye maisha yetu na kwenye maisha yako. Niombe tu kusema niwashukuru nyote mliokusanyika, mliofika hapa, mmetumia gharama kubwa, mmesafiri kufika hapa. Neno zuri nakosa, ninalo moja tu mliozoea, na washukuru ni nyote, na mjisikie kabisa mko nyumbani. Tunawapenda, karibuni sana. Mahali hapa patakuwa na utukufu aina tofauti tofauti. Naomba tu Mungu akupe uwezo wa kuyabeba yanayokufaa. Mungu akupe neema ya kuyabeba yanayokufaa. Ukiona mengine hayakufai, basi mwachie yupo anayemfaa. Na Mungu akutie nguvu katika hilo. Tuketi. Ni kweli leo tutafanya ibada fupi ya kufungua kongamano letu. Mmekwisha kwanza, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Nilikuwa nasikia upako toka tunatoka kule. Kwa kweli Mungu anawatumia. Mungu awabariki sana. Niombe kitu kwamba mahali hapa ni mahali ambapo tunahitaji matamko ya kiungu yatamkwe na watu wanaotumiwa na Mungu ili paweze kwenda na kufika mbali. Nami ninaamini kusanyiko hili litatamka makubwa yatakayofanya huduma hii ipenye. Ninaamini kwa 100%. Nasubiri tu matamko. Jambo la pili, mimi sio mnenaji. Mnenaji wa leo yupo. Bwana Yesu, wewe ni muweza wa yote. Mtumishi wako anakwenda kusimama. Wewe ni mkuu. Ninaamini kuna jambo ambalo Mungu umekusudia kwa neema yako na kwa ukuu wako. Tumie vile Mungu utakavyo wewe. Tunakuamini. Amen.
Nampenda Yesu, weka makofi mengi mengi. Huyu Yesu ninayemjua na ninayemfahamu, hebu ongeza tena makofi mengi mengi. Huyu Yesu aliyefanya tuache shughuli zetu zote tuwe mahali hapa kwa ajili ya mapenzi yake. Hebu mpige kelele katika jina la Yesu. Bado sijasikia, ongeza tena katika jina la Yesu. Ongeza tena katika jina la Yesu. Naziona mbingu zinatikisika. Nasikia toka mbingu katika mafuriko yani makubwa katika Makambako hii. Mungu anasema na anga hili. Mungu anasema kwa habari ya shida za watu kwamba mahali hapa sasa amefanya kuwa makimbilio, na wenye shida Yesu anaenda kuwagusa, waliofungwa Yesu anaenda kuwafungua. Hebu ongeza tena makofi mengine. Napenda kuwasalimia wote, ninawapenda sana. Gonga na mwenzako mwambie unapendwa na Bishop Mtume Abiudi. Mungu akubariki sana Mtume Angaza, baba yetu, kwa kazi kubwa ulionayo sana. Sijawahi fika, nilifika wakati anafanya kazi Mbeya, lakini huko sijawahi fika. Nimeona mambo makubwa. Unaposema kazi ya Mungu, hata kwa macho ukiona ndipo napata kutambua hapa kweli kazi inafanyika. Nimemwona Mungu, Nimemuona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Mungu akubariki sana. Na pia kanisa, hongereni kwa kazi ya Mungu mahali hapa. Mungu awabariki sana. Namna unavyofanya kazi ya Mungu, anasema kila tawi linalozaa analisafisha ili lizidi kuzaa zaidi. Tarajia neema na mafanikio ndani ya maisha yako, utaongezeka tu katika jina la Yesu. Mama yangu hapa, hongera sana kwa kazi. Hongera kwa kazi ya kulea kanisa. Mungu akubariki. Amen. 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 Siku ya leo ni siku ya kwanza kufika kwangu, lakini ninamshukuru Mungu kunipa kibali kwamba nisimame. Sasa mimi ni nani mbele za Mungu? Ni nani mbele za Mungu? Namuomba yeye aweze kunitumia vile apendavyo. Amen. Amen. Ninaomba ukae mahali ulipo. Ninapenda jambo la kwanza ni kwamba tumeanza siku ya leo, lakini amini ndani yako, kama kuna hospitali rufaa tayari ziko mahali hapa, na kuna ndugu yako ana matatizo, haijalishi umbali, yuko umbali kiasi gani, uhai ni wa muhimu sana. Tamani sana kumleta ndani ya viwanja hivi aweze kupata huduma ya kiroho. Katika kitu cha kwanza kabla ya kupewa vitu vingine vyote, hata elimu dunia, namba moja ilitakiwa tupewe elimu ya Mungu, kwa sababu kila kitu unachokipata maishani mwako kikikosa huyu mlinzi ambaye ni Yesu, ndani yako utapungukiwa. Adui anapiga kile kilicho chema maishani mwako ili usifike katika ndoto zako. Na kama yupo yeyote anayezuia, ndani ya masaa haya naenda kuachia maisha yako. Mwambie mwenzako tunaenda kumsafirisha kwa jina la Yesu. Sielewi maiki, tunaenda kumsafirisha kwa jina la Yesu. Nijazie hiyo maiki, sielewi vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo hii tunaenda kufungua anga, tunaenda kuvunja miungu ya kichawi. Andika somo, kuvunja miungu ya kichawi. Kama ndani ya anga la Makambako iko miungu inayozuia watu wasimuone Yesu, hilo anga linaenda kufunguka katika jina la Yesu. Kama ndani ya ukoo ulionao kuna miungu inayozuia usisonge mbele, inazuia njia yako, inaenda kupisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Nifungulie kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari ule wa kwanza. 19 mstari ule wa kwanza.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli
19 mstari wa kwanza anasema hivi: basi Ahabu akamwambia Yezebeli
habari ya mambo yote aliyoyafanya
habari ya mambo yote aliyofanyeje, aliyoyafanya Eliya.
Eliya,
Nisikilize kwa umakini. Yawezekana uko mahali hapa unapata shida, lakini kuna agenti mmoja, kuna mtu mmoja mshirikina alienda kupiga magoti kwa wakuu wa giza kwa kupeleka habari ya maisha yako kwamba mtu fulani anataka kujenga, mtu fulani anataka maisha yake yawe mazuri, mtu fulani anasomesha, mtu fulani tu anataka kupata uzao, wanazuia. Leo Yesu nataka apite katikati ya maisha yako. Faili iliyofunguliwa katika ulimwengu wa roho linaenda kufutwa katika jina la Yesu. Ahabu akaondoka akasafiri, akamfuata Yezebeli. Kazi ya Yezebeli ni moja, ambaye anaabudu miungu ya Baali. Akasemaje? Endelea.
na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Aha.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo, miungu.
Aha. Kusema miungu nini nini nini? Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Miungu inayozuia mbele yangu, pisha njia kwa jina la Yesu. Miungu inayozuia mbele yangu, pisha njia kwa Katika safari ya njia ya maisha yako. Asante kwa kunipa. Hello? Yes. Hapa ndo penye ulikuwa wapi? Unapoishi katika safari ya maisha yako, hiyo ni njia. Katika njia una maono, na katika maono wapo wanaosimama kinyume chako. Yule anayesimama kinyume chako, yawezekana ameshindwa kukuloga yeye, akasafiri kumtafuta mkuu wa giza, akamwambia mtu fulani ana maono ya kufungua duka, ana maono ya kununua kiwanja. Sitaki anunue kiwanja, sitaki asonge mbele, sitaki awe na maisha mazuri, sitaki ukoo wake uongezeke, sitaki wafunguliwe. Leo hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, huyo mkuu wa giza aliyepokea taarifa akapeleka juu ya miungu, na miungu ikapokea kwamba utasalia, utakufa. Nasema nyota itakufa, maisha yataondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Mwambie mwenzako, maisha yangu hayatahamishwa na miungu yoyote. Waende kwenye miungu ya Dagoni, miungu ya waganga wa vienyeji, miungu ya matambiko ya ukoo, miungu ya wakuu wa anga la Makambako. Sitaondoka, nipo kwa kusudi la Yesu. Acha niwe na kitambi. Mwambie mwenzako, acha niwe na kitambi wewe. Sema tena, acha niwe na kitambi wewe. Acha niwe na kitambi wewe. Sema unayezuia, pisha njia. Yaani nguruwe anazuiwa na dini nzima, lakini linanenepa afu linaitika nasema naam. Wewe kama mtu kamoja kanakupiga umbea unashindwa kula ugali. Yeye na dini nzima. Alafu analatua macho na kula na futu. Nani nafutuka bonge la nguruwe. Kwa sababu ninajua yule aliyefanya we nguruwe ni Yesu, yule aliyesema we mbuzi ni Yesu, aliyesema we mtu ni Yesu. Utaishi kwa mpango wa Yesu Kristo aliye hai. Yeyote aliyesimama kinyume chako lazima anyamaze kimya. Hebu sema shetani nyamaza kimya. Sema tena shetani nyamaza kimya. Sema yawezekana wakuu wa Makambako hii mmepewa taarifa kwamba huduma itasonga mbele, mmeweka vizuizi, mmepeleka majina yenu, mmepeleka ndunguni, mmefanya uchawi, hamlali usingizi, mnakesha usiku na mchana. Leo hii ama zenu ama zetu inaeleweka. Sema pisha njia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema fire. Haleluya. Anayenielewa piga mruzi na mimi. Bado sijasikia. Piga mruzi na mimi. Haleluya, haleluya, haleluya. Umezaa mtoto, wanasema katoto kena kazuri, wanataka katoto kabaya, unafikiri kamekuja kwa mpango wako. Ni Yesu amesema kaje. Unakuwa na maisha mazuri, wapo wanaokusengenya. Umevaa kagauni kazuri, wanasema kagauni haka sije kamemkaje kaje. Yesu ndiye ambaye amesema hivi, hilo gauni likutosha mwenyewe, likufaa mwenyewe, akakupa mwili wa kujitosheleza. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wewe, mwambie tena wewe, mwambie tena wewe. Leo tukaushe tusikaushe, tumalize tusimalize, tupasue tusipasue, tuvunje tusivunje, tuue tusiue. Hebu sema tunaua. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema tunaua. Sema miungu ya ukoo, sikia leo ninawatikisa, leo ninawatikisa na miungu nyie, taarifa mlizopewa kwamba nipate maisha mabaya, niteseke maishani mwangu. Leo nafungua mlango mpya ndani ya maisha yangu. Kila mzimu, kila pepo, kila jini, kila mwanamanyafu, kila mchawi, pesa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndani yako Mungu analeta kalama ya unabii, kalama ya uinjilisti, kalama ya kutumika. Alafu yupo anayezuia, ameweka miguu yake namna hii, anasema utaimba au utahubiri au utasonga mbele. Tunapiga makalio yake na kuachia kwa jina la Yesu. Haleluya!
Fire! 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 Sema tunaita anga la Makambako. Watu wote wanaoishi Makambako, kuanzia watu wa serikalini, tunawaita mahali hapa. Miungu mliowakamata, pesa kwa jina la Yesu. Sema tunaita Tanzania, miungu mnaoishi ndani ya Tanzania, pesa kwa jina la Yesu. Sema tunawaita watakatifu mahali walikofungiwa na hiyo miungu, pesa. Kama unaamini miungu inachomoka, hebu shangilia tena katika jina la Yesu. Ruka juu, ruka juu, sema hu hu. Hu hu. Ruka juu, sema hu hu. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Haleluya! Mwambie mwenzako unaelewa wewe. Msukume tena, mwambie unaelewa wewe. Mwambie tena unaelewa wewe. Mwambie tena unaelewa wewe. Sema tena unaelewa wewe. Ubarikiwe mwanangu, mwambie tena unaelewa wewe. Unaelewa wewe. Unaelewa wewe. Yeyote azuiaye, yeyote azuiaye, kufa na afe. Kufa na afe. Leo nataka nikufundishe, tunaitoroka miungu yao wanaoiabudu, kwamba hiyo miungu inatosha kuwapa majibu. Nasi tunasema yupo anayestahili ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Wakienda katikati ya miungu yao wakute Dagon imeangushwa, madhabahu imepasuka, watakatifu wamechomolewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka niite kilicho chako kichomoke, kule kilikofungiwa, kule kilikowekwa kichomoke katika jina la Yesu. Nifungulie kitabu cha Matendo nani, Kutoka 12:12 12:12 12:12 Kutoka. Msomaji,
Biblia inasema, maana nitapita kati ya nchi
inasema nitapita kati ya nini? Kati ya nchi ya nini? Mungu atapita kwenye nchi ya nini? Nchi ya nini? Nataka Yesu apite kwenye biashara yako. Nataka Yesu apite kwenye ukoo wako. Nataka Yesu apite kwenye mtaa wako. Nataka Yesu apite kwenye kitongoji. Nataka Yesu apite. Hebu piga kelele, sauti hii ifike sasa kwenye mtaa. Haleluya! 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 Ahabu akaenda kwa Yezebeli. Yezebeli, mimi Eliya 1 2 3. Ka Yezebeli kakasimama na mapembe yake, kwa sababu kana madhabahu ya miungu, kakaiamsha miungu. Yule akaongea miungu wafanye hivyo na nini na kuzidi. Eliya awe na vita nini ya miungu. Na ndio maana unashindwa kufanikiwa, unashindwa kutembea kwenye mafanikio yako, malengo yako yanakufa, mipango inaharibika, kwa sababu iko miungu inayokula. Miungu kazi yake ni kula. Kuna vitu vinapungua maishani mwako, sio kawaida. Huyu aliachilia mapepo, aliachilia jini, juu yake iko miungu anaitumikia, iko miungu anaitumikia. Walitumikia miungu iwe kwa. Endelea kusoma, endelea kusoma, endelea kusoma, msomaji, endelea kusoma.
Siku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote.
Nitapiga wazaliwa wa kwanza wote wa nchi ya nini? Wa nchi ya nini? Sema tunatuma misiba. Sema nafuta kwangu vilio, natuma misiba kwa maadui. Wataokokaje wasipopigwa? Wataleteje tunguli wasipochapwa na Yesu? Walimeza vitu vyako, lazima watapike katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Hebu ongeza tena makofi mengi mengi wewe. Ongeza tena makofi mengi mengi katika jina la Yesu. Misiba inapotumwa katikati yao, manake Mungu anakuchomoa mahali ambapo walikuwa wamekufungia au wamekuzika, au kwenye chupa, chupa inapasuka, unatoka. Na unapotoka, kutoka kwake, ulikuwa unapita kwenye machozi, kicheko kinakuja. Ulikuwa unapita kwenye maskini, utajiri unakuja.
Ulikuwa unapita nje ya mafanikio, mafanikio yanaachiliwa. Haleluya, haleluya. Alo, alo, alo. Mwambie mwenzako leo ni leo. Ninakichafua kwa jina la Yesu. Ninakichafua kwa jina la Yesu. Majeshi, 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 majeshi. Wapigwe wasipigwe, wapigwe wasipigwe. Kila silaha iliyotumwa juu yetu haitafanyeje? Haitafanyeje? Sema itafanikiwa katika jina la Yesu. Endelea kusoma msomaji.
Biblia inasema wa mwanadamu na mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Nitafanya hukumu juu ya nini? Miungu yote iliyofanyika wapi huko? Iliyo wapi huko? Iliyo wapi? Hadi na iliyo wapi? We, paka unanichanganya. Iliyo wapi? Bado sijasikia. Iliyo wapi? Hebu sema fire! Hey! Yesu ameileta madhabahu hii kwa ajili ya kusimama na kazi zake kujitukuza. Kila miungu iliyo ndani ya mipaka ya Makambako lazima isikie malkia wa kichawi, lazima asikie mkuu wa giza, lazima asikie kwamba madhabahu ya Yesu ndani ya saa inatenda kazi, kwamba inafanyaje? Inatenda kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Walikuficha mbali nje ya mikoa, kwenye visiwa vya maji, wanakutoa katika jina la Yesu. Halo, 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 halo. Akapiga miungu ya wa Misri yote ambao na watalii wa nini, wakapiga piga. Tunaenda kumwambia Yesu apige, apige. Kama wao walikuwa wanapiga uchumi na unakwisha, wanapiga nyota yako na unamalizika, wanapiga kasura kako kanakuja katafadhali nipigie, wanakutandika kisawasawa. Na sisi leo tunageuza kichapo. Hey, mwambie mwenzako sura ya tafadhali nipigie tunaitoa leo. Kila saa wanakuweka tunywele, tunywele tumenyonyoka nyonyoka, kumbe miungu inakula nywele. Akili zako zimekaa yani zikizaga. Zikizaga ni mwanamke ambaye bado hajaolewa, ila kwa sababu ya miungu imefunga mahusiano. Acha Yesu afungue. Acha Yesu afanyeje? Ile miungu inakuletea watu wamekengeza. Ukimwangalia sana, oh yo. Wa makengeza ndo wanakuja.
Itaeleweka leo.
Haleluya. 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 Vitu ni kijana tu lidogo lidogo, eti nakwambia, nakwambia nimevaa kata K nakula ujana. Mkaputula umekaa hapo tazama amejititia. Eti mama mimi kata K nakula ujana. Wenzako tunapiga suti alafu sisi vijana tunanyuka injili na maisha tunayo. Haleluya. Hizo ni faida za Yesu Kristo na Baba hai. Wanaposema vijana kwamba huko sijui ndo kuna maisha, wanakula ujana, wamechelewa. Sisi tunakula ujana wa kisawasawa, manake aliyepo ndani yetu alishafufuka, yuko hai. Kamuulize shetani, kamuulize nani? Shetani ina namba yake ambao anachomolewa kisawasawa. Viboko kule mbinguni ambayo alikuwa ile tarehe naijua mimi. Sasa unifuate nikupe historia vizuri vizuri ya kutosha. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akafufuka, akatoa damu yake kuwa sadaka juu ya maisha yetu. Shetani ameshindwa kuwalipia gharama. Ndiyo maana akili akishawakamata watu wanakaa tu mabogasi bogasi, alafu tukiwaleta kwa Yesu wananoga kisawasawa. Njoo ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Yesu atengeneze maisha yako. Kiwa ndani ya Yesu, Yesu anatengeneza maisha yako. Yaani kuna wakati wachawi wanapunguza damu, natamani kuzeeka kabla ya wakati wako. Kitenge ulikuwa unafunga vizuri, unaanza kufungia huko huko. Tazani wale wa mama wa Malawi. Kuna mama fulani wauza mkaa wa Malawi wanafungiaga huko nyuma. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Mtu ana miaka yani 40 anakwambia mimi saizi tayari nimezeeka. Wakati huo ni wakati wa kuchapa injili. Yesu anasema hivi, wajane wachape injili. Wajane wana miaka mingapi? 60. Hao ndio wanaitwa wajane, wachape injili. Alafu mwenye miaka 40, mimi ni mzee, mimi ni mzee. Unazeesha mpaka ndoa yako. Kama ulikuwa unamwambia hiki hapa chakula, karibu hiki hapa, kwa sababu ya miungu iliyokula akili yako, unaanza kusema nimeweka hapo mezani. Angalia hapo. Ulikuwa unamvalisha kakoti, unajifanya umezeeka hata miaka 40. Siku chache ile jamaa lile Mungu analipa akili ya ujanani. Linavuta kengine, unaanza kusema niende sasa kwenye maombi, nitafute manabii wa upako. Wewe usituchakaze. Usituchakaze, hauna sipea za kutulipa. Haleluya. Hauna nini? Spea za kutulipa kwa ujinga wako. Tengeneza nyumba yako. Ibada njema inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Ningewasikia wakina mama ambao wanatengeneza vizuri nyumba zao wangepiga kigelegele mahali hapa. Mungu anawaona. Mungu anawaona. Haleluya. Haleluya. Miungu yote ya Misri itapigwa. Hebu endelea kusoma. Kwa nini inapigwa miungu yote ya Misri? Kwa nini inapigwa? Endelea kusoma.
Anamalizia kwa kusema hivi, mimi ndimi Bwana. Alafu na ile damu itakuwa ishara kwenu,
Ile damu itakuwa nini?
katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Katika zile nyumba mtakazo. Mwambie mwenzako wewe. Wewe. Yesu ili atupate sisi alitoa sadaka ya damu ili atupate sisi, na sisi tunajiambatanisha naye kwa sadaka zetu hizi za mikononi, alafu zinafanyika damu ndani ya nyumba zetu. Lazima Yesu alinde nyumba zetu, lazima alinde watoto wako, lazima alinde kazi yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unayenielewa, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kuna mtu mwingine anakazanaga tu, nasema nahamisha, navunja, nabomoa, nasambaratisha, nang'oa. Unang'oa, utang'oa wewe. Ugali ukiisha utaanza kupiga miayo. Mungu alitutafuta sisi kwa matendo. Na wewe unaenda mbele zake, unamuhitaji, una nini mikononi mwako? Iwe damu ambayo isimame ndani ya nyumba yako, isimame ndani ya tatizo lako lilonalo, hiyo damu. Na ndiyo maana ibada ya matendo ina utukufu kupita kawaida. Nimepata habari njema kwamba siku ya Jumapili hapa kuna operation tupate vyombo. Hivi sijui mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Yaani hatutasalisha nyuma hata ukwato hautabaki. Musa anasema hautabaki Farao. Sisi ukwato wetu wapi? Nyuma hautabaki. We, unasemaje wewe? Umesikia hiyo? Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Shetani anaenda kutikiswa na pochi. Pochi. Kile ulichonacho kinaenda kusimama kwenda kunena ushindi. Leo hii ndani yako una tatizo, ndani yako una shida, kuna mahali unapita unakwama, kuna mahali unalia peke yako, hauelewi nani akusaidie. Leo yupo Yesu akujambatanisha naye, naenda akafungue milango ulionayo, ile milango ya shida, tabu unazozipitia zinaenda kunyamazishwa kimya. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, mwambie mwenzako, shika sadaka yako ambayo inaenda kusimama ndani ya saa juu ya nyumba yako. Manake Mungu anasema anapiga nini? Miungu. Miungu ya wapi? Miungu ya wapi? Miungu ya wapi? Muda ule tukasema kwenye vijiji vya Makambako. Sasa hivi miungu amesema ya wapi? Katika nyumba yako, katika maisha yako. Iko roho inayofuatilia, inazuia, unashindwa kusonga mbele, inazuia. Nataka ndani ya sekunde chache tuifelishe. Wamekufelisha katika mtaji. Mtaji Wako unakufa kifafa, unakwenda na biashara inazimia, inakufa kifafa. Leo nataka ikainuliwe katika jina la Yesu. Hii injili ikafanya ukombozi. Utanikumbuka.
Amina.
Kwa Kinyakyusa tunasemaje?
Nakumbuka.
Kumbuka au kumgumbuka. Umesikia vizuri? Utanikumbuka vile maadui zako wanapoenda kuchakazwa ndani ya hizi siku tatu. Shika sadaka yako yoyote ambayo jiambatanishe ndani ya saa hii sawasawa na neno kwa ajili ya Yesu anene mema. Alafu mahali ulipo mwambie mwenzako sogea kidogo pembeni. Mwambie tena sogea tena kidogo pembeni. Subiri kwanza, utasogeza kwanza. Subiria kwanza. Shika, nimesema shika sadaka yako ambayo unaenda yani unajiambatanisha na neno. Yesu damu yake inene juu ya maisha yako. Haleluya. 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 Kaa sehemu yako tofauti. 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 Ezra, ninaomba wimbo wako damu inanena mema. Damu inanena mema. Ushike sadaka yako. Yesu anapita. Yesu anapita. Yesu anapita. Uliyefunga kazi ya mikono wasifanikiwe katika maisha yao. Yatosha Yesu machozi tuliolia. Yatosha Yesu mapito tuliyopita. Yatosha Yesu vifungo tulivyokuwa tumefungwa. Yesu, tumekukimbilia wewe. Awe ni nani mwamuzi wetu? Awe ni nani mtetezi wetu? Ni wewe Mungu mkuu. Ni wewe Mungu mkuu. Uko zaidi ya vitu vyote. Uko zaidi ya vitu vyote. Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo aliye hai. Ninakutaka wewe. Nakuhitaji wewe. Amani yangu ni wewe. Uzima wangu ni wewe. Baraka zangu ni wewe. Yesu, rehema zako ni za pekee. Unatetea maelfu kwa maelfu. Unafungua taifa. Yesu, pita juu ya kusanyiko hili, pita juu ya kusanyiko hili, pita juu ya kongamano hili. Tembea kwa utisho wako, tembea juu ya makambako, kakamate watu wenye vifungo, watu wenye shida, wakapate kukuona, wakapate kukuona, kasimame upande wao. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu anapita. Yesu anapita. Watoto wako wanapata shida, sio kitu cha kawaida. Mtoto wako hata shuleni wanashindwa kusoma, yupo naye aliyetabiri, ameona nyota, mtoto wako atakuwa ni nani? Hataki asome, anataka aishie mtaani. Acha rehema za Mungu zipite maishani mwako. Kuna wakati Mungu anatamani ufike viwango fulani, tamani ufike viwango fulani, lakini wapo ambao hawalali usingizi, wanafanya kafara, wanakunywa damu, wanasema hivi, natamani tummalize, wanatamani wakuzike. Nasema Yesu yuko hai kwa ajili ya maisha yako. Acha Yesu rehema zake zipite maishani mwako. Acha rehema za Yesu zipite maishani mwako. Acha rehema za Yesu zipite maishani mwako. Nyosha sana mikono yako juu. Rehema za Yesu zinapita maishani mwako. Endelea kunyenyekea. Yesu anagusa chanzo cha matatizo. Yule alijificha kwa siri, yule alisafiri wakati wa giza akafanya vitu vibaya, yule anayecheka na wewe lakini anakumaliza. Yesu anasema na yeye. Akili zinaachiwa, magonjwa yanaondoka, vifungo vinaachia, laana zinaondoka, laana za miungu zinaondoka, laana za miungu zinaondoka, laana za miungu zinaondoka. Wakuu wa giza, pisha kwa jina la Yesu, pisha ndani ya masaa, pisha kwa jina la Yesu aliye hai. Kile mlisimamisha ndani ya saa na kivunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pisha. Moto wa Yesu unapita, moto wa Yesu unapita, moto wa Yesu unapita. Kazi za mashetani zinaharibika, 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 zinaharibika. Huo mzimu unachomoka, chomoka, chomoka, chomoka.
Jioni ya leo ni jioni ya historia, jioni ya matengenezo, jioni ya matengenezo, jioni ya matengenezo. Kazi za kuzimu zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kazi zinaondoka za mashetani ndani ya masaa, zinaondoka ndani ya masaa, zinaondoka. Nashika haraka haraka, mje msidondoke chini. Wewe miungu ambao mlikuwa mmesimama humo, kwa heri, kwa heri, shikilia vizuri asidondoke chini. Kwa heri, moto unapita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vifungo vinaachia ndani ya masaa haya, vifungo vinaachia ndani ya masaa haya.
Mtumishi wa Mungu Elia aweze kuhitimisha kwa maombi ili tupumzike kwa muda mfupi.